Kama ulipata nafasi ya kufuatilia sakata la mtoto mwenye umri wa miaka 6 kutokea Dodoma ambaye aliuawa kikatili, na taarifa ikawa ni kwamba dereva mmoja anayejihusisha na usafirishaji kwa kutumia pikipiki ya miguu miwili kwa maana ya bodaboda anashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ndiye inatajwa kuwa aliachiwa mtoto na mama yake wakati ambapo alitoka akiwa na mpenzi wake kuelekea katika eneo la Bambalaga kwa ajili ya kusherekea mkesha wa Christmas. Mapema asubuhi Disemba 25, 2024, taarifa zilianza kusambaa kuwa mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 tu kuwa amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito na watu wasiojulikana. Sasa leo kupitia The Loyal Media, acha nikupe update uweze kufahamu kile kilichojiri, ambapo taarifa inaeleza kuwa watuhumiwa wawili wa kesi ya mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 wamefikishwa mahakamani na kupandishwa kizimbani kwa ajili ya kusoma mashtaka yanayowakabili. Watuhumiwa hao ambao ni Kelvin Gilbert mwenye umri wa miaka 27 ambaye huyu ni bodaboda na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 ambaye yeye ni bondia, wote wakazi wa Ipagala jijini Dodoma, wamefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kuua kwa makusudi. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya watuhumiwa hao kufikishwa mahakamani hawakutakiwa kujibu chochote, lakini hakimu anayesimamia kesi hiyo, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Denis Mpelembwa, yameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 13 Januari 2025 na watuhumiwa hao pia wamerejeshwa rumande huku siku ya kesi ikiendelea kusubiriwa. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya The Loyal Media ili uweze kufahamu sakata hili kwa undani zaidi, na sisi tutahakikisha kuwa unaendelea kufahamu kila kinachojiri huku jijini Dodoma. Kutokea hapa Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.